Kwa mwaka wa fedha 2024/25 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya upanuzi na uboreshaji wa huduma za zimamoto na uokoaji, ikiwemo uendelezaji wa ujenzi wa vituo 7 vya zimamoto na uokoaji katika mikoa ya Songwe, Simiyu, Kagera, Njombe, Manyara, Katavi na Geita. Pili, ukarabati wa kituo cha zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Morogoro. Tatu, ununuzi wa fire hydrants. Nne, ununuzi wa vifaa vya kuzima moto na uokoaji pamoja na vya uchunguzi. Tano, kutoa ardhi maeneo yatakayotumiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na sita, uendelezaji wa ujenzi wa majengo mawili ya ghorofa kwa ajili ya makazi ya askari Kikombo jijini Dodoma. Katika kusogeza huduma karibu na wananchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina jumla ya vituo 80 vya zimamoto na uokoaji katika mikoa yote Tanzania. Kati ya vituo hivyo 56 vipo katika ngazi ya wilaya na 24 kwenye viwanja vya ndege. Pia jeshi lina ofisi 73 za kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto katika wilaya mbalimbali na vituo 7 vya kutoa huduma mipakani. Jitihada za kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji katika wilaya bado zinaendelea kama nilivyoeleza hapo juu kuwa kwa mwaka huu wa fedha tunaendelea na ujenzi wa vituo 7 vya zimamoto na uokoaji katika maeneo tofauti hapa nchini. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inafanya jitihada mahususi za kuboresha huduma za zimamoto na uokoaji nchini, kwani ilifanikiwa kununua magari 12 ya kuzima moto na uokoaji kutoka Austria, ambapo kati ya magari hayo magari mawili ni ya ngazi yenye uwezo wa kuzima moto katika majengo marefu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilikabidhiwa magari hayo mwezi Mei 2024 na yote yalishapelekwa mikoani kwa ajili ya kutoa huduma iliyokusudiwa. Pia serikali imekamilisha taratibu za upatikanaji wa mkopo wenye thamani ya dola za Marekani milioni 100 uliosainiwa tarehe 15 Februari 2024 kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi ya Abu Dhabi Export Office kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali vikiwemo magari 150 ya kuzima moto, magari 40 ya kubeba wagonjwa, boti 23 za kuzima moto na uokoaji na helikopta moja ya kuzima moto na uokoaji. Aidha, upatikanaji wa vitendea kazi hivyo itasaidia kuboresha zaidi huduma zitolewazo na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa nchini.